Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalam ala ashrafi khalqi llahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunaenda kuimaliza Sura Naba na tutaanza kuongelea kunako aya ya 31 mpaka aya ya 40 ambayo inaongelea ubainifu wa malipo ya wacha Mungu, sababu aya zilizopita tukiongelea ubainifu wa malipo ya makafiri nalo na upinga kunako neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa inna, watu lugha wanajua inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almuttaqun, wala nini? Allah anasema mafaza, wamefaulu watu hawa, ay fawzan bidukhuli aljanna, wamefaulu kwa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ukitaka kuiongelea hautoimaliza. Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo jicho haijapata kuona, masikio hayajapata kusikia, wala hisia hazijapata kuhisi kwamba iko vipi. Tosheka tu kwamba ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu, wacha Mungu wale, Allah amewaahidi kufaulu. Kufaulu kukubwa ni kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kuacha Mungu ni kina nani? Sifa za kuacha Mungu ni zipi? Hilo ni darasa lingine. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea yale watakayoyapata hao almuttaqun. Allah anasema hadaiqa wa a'naba, katika hiyo pepo hiyo, katika vitu ambavyo wamevifaulu ni kupata mabustani, hadaiqa wa a'naba, na mizabibu. Hapa kataja mizabibu, lakini hiyo ni moja tu ya matunda mbalimbali yatakayokuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kwamba hizo zabibu zenyewe kuna aina nyingi sana kwa wanaojua zabibu, ambazo ukizitizama tu ladha zake tofauti, hata muonekano wake ni tofauti. Kwa hiyo katika hiyo bustani Allah anaelezea hadaiqa, kutakuwa na mabustani, sio hadika, hadaiqa. Na maana katika pepo hiyo janna yenyewe maana yake ni bustani. Kwa watalipwa mabustani, yaani pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bustani, si kwamba ni kijumba, ni bustani. Yaani mule kwenye kuchukua maana ya bustani, angalia leo watu wenye fedha zao, mtu anakwenda ananunua kisiwa kizima, anajenga jumba afu anatengeneza bustani, mbuga na nini. Sasa bustani hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuimathilisha kwa sababu macho yako hayajapata kuona mfano wake, masikio yako hayajapata kusikia mfano wake, wala fikra zako kila unachofikiria huwezi kufika. Hii ndio utakayopata wale waliofaulu. Allah anasema wakawaiba atraba, na watapata humo wenza wao ambao umri wao uko sawasawa, hakuna kuchoshana kwamba sasa mmoja amechoka amsubirie mwenzake, hakuna, wote sawasawa. Mpira kwa wakati wote mnacheza sawasawa. Allahu akbar! Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani mmenielewa. Wakasan dihaqa, na kutakuwa na grass ambazo zimejaa vinywaji, na ni vinywaji vya kila aina. Peponi vipo vinywaji vya kila aina, bali hata hiyo khamri itakayokuwepo sio khamri tunafikiria sisi. Allah anasema ni ladhatun lisharibin, ina ladha nzuri kwa wanywao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema la yasmauna fiha, hawatusikia. Heda anatupa kwa ufupi picha ya pepo ya Allah ilivyo. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia humo upuuzi wala maneno ya uongo, hamna kuogopeana. Kwa mfano leo ukienda katika vijiwe, Vijiwe vya kahawa, vijiwe vya bao, vya drafti, utakutana nao ni haya tu, ni laghu wa kidhaba basi. Kuna watu kazi yao kuleta stori za laghu, upuuzi, na kuna wengine kuleta uongo tu, uongo tu, asubuhi mpaka jioni. Kwenye pepo hakuna. Na ukiangalia katika Surat At-Tur aya ya 23, Allah anasema la laghwun fiha wala ta'thim, katika pepo bwana hakuna upuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuwekea wazi, kwa maana ma fiha laysa fiha kalamun laghin arin anil faida, hakuna peponi maneno yasiokuwa na faida. Kule kasema illa qilan salaman salama, ni amani tu, ni amani tu. Maana hiya daru salam, nyumba ya amani. Wa kullu ma fiha salimun min an-naqs, na kila kilichomo ndani yake kimesalimika na mapungufu. Na Ibn Ashur alipoelezea aya hii, la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizopita ameelezea shida na adha wanazozipata watu wa motoni, adhabu zilivyokuwa kali, joto kali, wanapatwa na kiu, wanatamani wapate walau kinywaji au kitu cha baridi wapoze miili yao. Watu wa peponi sasa Allah amesema kwamba wenyewe, yani jinsi raha walizonazo na utulivu walionao, hata ile adha ndogo ya mwisho, yani katika adha ambayo ya laghau na kidhaba, ni ile ladha, ni ile adha ya mwisho hawataipata, kwa sababu miili yao haitoguswa na moto, haitoguswa na adhabu, makoo yao hayataguswa na joto, miili yao haitopata madhila aina yoyote, bali hata upuuzi hawatasikia. Ndio maana yake la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Jazaan min rabbik, hayo ni malipo kutoka kwa Mola wako. Ataan hisaba, ataa ni kipawa kutokana na hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba eti Allah anakulipa kwa yale uliyofanya, ni kipawa Allah amekupa kwa sababu muonyesha wewe toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema Rabbis samawati wal ardh, huyo aliyotoa hiyo ataa hiyo ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Hapana, sio hivyo tu, wama bainahuma, na vilivyomo katika mbingu na ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabb ndio mlezi. Tumeona kule alhamdulillahi rabbil alamin, tuelezea kuhusu Rabb ni nani. Allah ndio mlezi wa mbingu na ardhi, anavilea, anavifahamu vilivyomo ndani yake, wama bainahuma, na vilivyomo katikati ya mbingu na ardhi. Arrahman, Allah huyo mwingi wa rehma, rehma yake imetandaa mbinguni, imetandaa ardhini, na imetandaa bainahuma, kati ya mbingu na ardhi. Allah sema la yamlikuna minhu khitaba, siku hiyo hawataweza kuongea, hakuna mtu atakayepewa fursa ya kuongea isipokuwa yule illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, isipokuwa yule aliyepewa idhni na Allah. Na hapa Zuhuri ameelezea watakaopewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala katika moja ya aqwal ni mitume. Kila mtume atapewa fursa ya kuongelea umma wake, si kila mtu kufungua mdomo kuongea. Hata kama kwa binadamu ni bingwa mtaalamu wa kuongea, siku ya Kiyama hutopewa fursa hiyo, bali mitume watakuja kuwashuhudilia. Allah anasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakayosimama Jibril. Arruhu hapa pana Jibril na malaika, hali wamepanga safu kwa utaratibu maalum, kama vile unavyoona gwaride linavyopigwa na maaskari au wanajeshi wamepiga malaika. We sawiri itakuwaje? Malaika wote wamepanga safu, imenyooka na Jibril yuko ndani yao. La yatakallamuna, hawataongea illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule ambaye kapewa idhni ya Allah ya kuongea. Waqala sawaba, na atasema iliyokuwa sawa. Allah anasema dhalika al-yawm, Anawakumbusha walikuwa wanaulizana sasa, amma yatasaaluna anin nabai alazim. Allah anarejea mara ya pili kuambia dhalika, hiyo siku hiyo, alyawm, dhalika hiyo, alyawm alhaqu, hiyo siku ni siku ya haki isiyokuwa na shaka ndani yake, itatokea. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, basi mwenye kutaka atafata njia ya Mola wake, ataelekea kwa Mola wake. Yaani mtu ambaye anataka kupata utatuzi au kupata mwongozo wa maisha yake akhira, basi lazima atapata njia na mafundisho aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumalizia akisema, inna andharnakum adhaban qariba, hakika tunakuonyeni nyinyi na adhabu iliyokuwa karibu sana. Yaani unaweza kuiona mbali, lakini Allah anasema adhaban qariba, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku ambayo mtu atayaona ayanan, kwa wazi yale ambayo yametangulizwa na mikono yake. Damat yadah, matendo aliyoyafanya atayaona kwa macho yake. Wayakulu alkafiru, na baada ya kuyaona matendo yake sasa yule kafiri atasemaje? Ya laitani kuntu turaba, laiti ningalikuwa mchanga nikasalimika mimi na madhila haya. Sasa Ibn Taymiyyah anasema alkafiru yaqulu dhalika yawm alqiyama, kafiri atasema hivyo siku ya Kiyama. Hina la tuqbalu tauba, siku ambayo milango ya toba imefungwa itapokelewa. Wala tanfa'u hasana, wala siku ambayo hata ukitenda jambo jema siku hiyo milango ishafungwa tayari. Wa amma man yaqulu dhalika fi dunya fahadha yaquluhu darul amal, ama mtu ambaye atakayesema haya maneno akiwa duniani, basi duniani darul amal, ndio yuko katika nyumba hasa ya kufanya matendo mema. Tena atasema, akisema katika wajhi wa khashia, katika hali ya unyenyekevu, Allah subhanahu wa ta'ala yuthabu alayhi, Allah atamlipa thawabu kutokana na hofu aliyoonyesha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu. Kwa nini? Mfano Maryam, Bi Maryam mama yake na Isa alisemaje? Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya, laiti ningelikufa kabla ya maumivu haya ninayoyapata. Yalitamani kufa bali ilimtoka kutokana na hali ya kuwa nayo, lakini akiwa katika dunia, na alisema na yale akiwa katika hali ya uchamungu na unyenyekevu wa hali. Tukimalizia na hadithi ya Abi Huraira na Ibn Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wairadhi, Allah Ta'ala yaktasu yawm al-qiyama lilbahaim, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiyama ata walipiza kisasi wanyama, baadhuha min ba'd, baadhi yake kwa baadhi. Kwa maana wale wanyama walikuwa dhaifu watapewa wanyama ambao walikuwa wakiwasumbua wawafanyie kisasi. Siku ambayo utamuona swala anamkimbiza simba, siku ambayo utamuona panya siku hiyo anamkimbiza paka, anamshambulia. Kisha kwa sababu wao si walengwa wa kuhesabiwa, sababu wanakusabiwa wanakusanya thaqalaini, ni majini na watu, si wanyama wala ndege. Wote hao wakishafanyiwa kisasi baina yao, ndio Allah atawaambia kunu turaba, kuweni mchanga. Idhan fatamanna alkafir mithla dhalik, kafiri akisikia na thamani laiti na yeye ile kunu turaba na yeye impitie na yeye awe mchanga. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, siku hii ni siku kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe katika hawa wacha Mungu ambao tumeongelea mwishoni, na tuepushe tusiwe katika makafiri ambao tumeona madhila yake. Na huu ndio mwisho wa sura yetu kwa siku ya leo. Tumeongea kwa ufupi sana, lakini tujue kwamba al-kamalu lillah, ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nipoteleza basi ni makosa yangu na shetani, nipopatia ni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum